Okay, mambo vipi, mambo vipi? Habari ya Jumapili, habari ya wakati huu, habari ya mapambano. Nikukaribishe sana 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 katika live yetu ya leo. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu kama ambavyo tumekuahidi kwamba tutakuwa na masaa kadhaa ya kuweza kudiscuss. Wow, safi sana, naona mnaingia. Hongereni mno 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 mno. Najua kuna wale ambao tumeshatoka kanisani kwa ibada ya kwanza. Kuna wale ambao nyinyi ambao mjaenda kabisa inabidi tuwaulize maswali, lakini kwa wale ambao leo sio siku yenu ya ibada, basi tuna heri. Karibuni sana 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 sana. Are you happy kama mimi? Are you happy kama mimi? Hebu nione comment yako kwanza hapa. Tutakuwa na masaa mawili ambayo nataka tuweze kujadili kabla tuja break kwenda tena kwenye masaa mengine mawili. Of course leo nafikiri tutakuwa na masaa 6, tutakuwa na masaa 4 kwa sababu ratiba kidogo imeenda vile ambavyo sikupanga. Okay, nataka kujua kama tuko pamoja. Yes we are. Nuru, Nunu. Jamani majina yenu ya Instagram wao nashinda kuyataja, lakini nitakuwa nasoma tu comment. Yes we are. Okay, sawa. Nani mwingine jamani? Mpo? Are you happy? Yeah? Hebu niambie, uko una furaha? Unanisikia? Oh, Stella anasema I'm happy. Safi sana, nafurahi sana kusikia hivyo. Unajua sometimes tunapata ka time kama haka ka collaborate kwa sababu mambo ya mitandao unajua bwana. Unajua. Siku hizi kuna AI. Shangao tunafikiri kwamba hii account inaendeshwa na mtu, kumbe ni AI. Jamani, mimi na furaha kubwa sana nikiwa napata muda wa communicate na nyinyi kama hivi. Naona I'm happy, I'm happy. Safi sana, safi sana. Napata nguvu kubwa sana ya kuweza ku collaborate na nyinyi kama hivi. So mkinipa ushirikiano nitafurahi sana kwa sababu tuna masaa mawili rafiki yangu ya kuongea. Kwa hiyo tutahitaji company, tutahitaji collaboration. Hakikisha umechukua kalamu na karatasi. Una sehemu ya kudocument. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, yani ndio mara ya kwanza unatuona, yani leo ndio ulikuwa unaingia Instagram ukakutana na Profitable Farm ukatufollow, hebu nione hapo, niambie mwalimu, mimi leo ndio mara yangu ya kwanza. Lakini pia kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia, umeshawahi kufuatilia live, yani hiki kipindi ambacho naongea kuanzia dakika 30 mpaka masaa mawili, umeshawahi kufuatilia kipindi chochote? Comment hapo chini. Haya, lakini wewe pia ambaye umeshatufuatilia zaidi ya mwezi mmoja kwenye account yetu ya Instagram, sometimes tumeongea kwenye simu, comment hapo chini. Napenda kila mmoja aseme kitu fulani kuhusiana na Profitable Farm. Nitafurahi sana kuona comment zenu na mambo yatakuwa poa poa. Okay, kesho ni siku muhimu sana kwangu katika sehemu ya maisha yangu. Nikaa najiuliza. Oh, safi sana, huyu anasema ni mara yake ya kwanza. Nikaa najiuliza ni kitu gani niwapatie kama zawadi. Na mimi katika maisha yangu nimekuwa na mentors wawili ambao wamenimentor kwenye maisha yangu, ambao kila mmoja anakumbuka kitu gani ambacho aliingiza kwenye ufahamu wangu. Mentor wangu wa kwanza alinifundisha confidence. Alisema yeye alichokuwa nakiamini siku zote, anasema ujasiri ndio unampa mtu chochote anachokitaka. Yeye alikuwa anafundisha sana issue ya muda. Alisema hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya muda. Na alisema kabisa mtu yote ambaye yuko tayari kutoa muda, Mungu huwa anamheshimu. Lakini muda ukitoka haurudi. Muda ukitoka haurudi. Kwa hiyo yeye alikuwa anaamini kwamba gift kubwa kuliko gift zote katika maisha ya mwanadamu ni kuchukua muda wake na kumpa mtu mwingine. Sijui kama mmenifahamu. Yeah, so hicho ndio kitu ambacho alikuwa anasisitiza, na ndio yeye ambaye alinifundisha kwamba, yani alinifungua akili kwamba kanuni ya maisha ya mwanadamu imefichwa kwenye muda, na ndio yeye alinipa ile formula ambayo nimewahi kuwakalkuletea siku moja ya masaa 8 8 8, kwamba ukilala masaa 8, ukipumzika masaa 8, ukafanya kazi masaa 8, ukifanya kazi miaka, yani ukiishi miaka 75 ni sawa na umelala miaka 25, umepumzika miaka 25, lakini pia umelala miaka 25, umepumzika miaka 25, umefanya kazi miaka 25. Kwa kupumzika na kulala miaka 50. Sasa Sasa ndio akana jaribu kutuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo muda wako ni wa thamani sana. Sasa kama usipokuwa makini na muda wako, maanake umepoteza maisha. Huyo ni mentor wangu wa kwanza. Mentor wangu wa pili, huyu ndo alimaliza kabisa. Yeye akanifundisha strategies. Strategies maana yake nini? Strategies ni mikakati. Umeelewa? Huyu sasa alikuja kunifungua akili ya kwamba tajiri yuko tayari kukupa pesa, ila hayuko tayari kukupatia muda wake. Angalia kwenye misiba, angalia kwenye masherehe, huwezi kumwona tajiri. Utamwona mara chache sana, sijui kama nielewa ninachozungumza. Lakini asilimia kubwa atakuwa tayari kutoa pesa, lakini hatakuwa tayari kutoa muda. Kwa nini? Wanafahamu muda ni zaidi ya pesa. Muda ni zaidi ya pesa. Kama nielewa ninachokiongea. Sasa basi, wakati nafikiria ni zawadi gani niwapatie, nikasema nitoe zawadi itakayoniuma. Nitoe zawadi itakayoniuma, yaani binafsi iniume. Nikasema nitawapatia muda wangu. Jamani, mimi niko na nyinyi na sehemu ya muda ambao nitakwenda kuwapatia, nataka tudiscuss vitu muhimu sana. Hasa kwa utangulizi huo, nataka uweze kuvalue kama ambavyo mimi nimevalue. Mafanikio yana siri moja. Mafanikio yana siri moja. Wakati tukiendelea na hichi kipindi, nitakuwa nikikufundisha tips mbalimbali kuhusiana na maisha kwa ujumla. Siri ya mafanikio imefichwa kwenye kitu kinaitwa understanding. Imefichwa kwenye kitu kinaitwa ufahamu. Imefichwa kwenye kitu kinaitwa awareness. Siku ukianza kuishi maisha ya ufahamu, ndio siku maisha yako yanaanza kubadilika. Chochote ambacho leo una act, unakifanya kimeanzia kwenye ufahamu. Sasa kuna watu aina mbili. Kuna mtu anafanya kwa mazoea na kuna mtu anafanya kwa ufahamu. Sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka. Anza kufanya evaluation ya projects ambazo umekuwa umefanya, kazi ambazo umekuwa ukifanya. Utakuja kugundua umetumia sehemu ndogo sana ya ufahamu wako, lakini asilimia kubwa vitu vingi umefanya kwa mazoea. Sasa hiyo ndio inapelekea umaskini usioisha. Umaskini ni matokeo ya kufanya vitu kwa mazoea, vitu kwa mazoea. Sasa mentor wangu wa pili alinifundisha strategy. Alisema fanya ufanyalo, usitoe muda. Tengeneza mifumo itakayoendesha maisha yako. Hakikisha fanya unalolifanya, usiengage kwenye muda wako. Yaani usitoe muda wako kirahisi. Sasa wote wamenifundisha muda. Mentor wa kwanza alinifundisha confidence, mentor wa pili wote wamenifundisha muda, lakini walikuwa na strategia tofauti. Sasa mentor wa kwanza aliniingiza mjini. Alinifanya nikaona kwamba mji ni kitu ambacho ni very simple. Mtu yote anaweza kaishi, mtu yote anaweza kafanikiwa na vitu kama hivyo. Ndio maana niliingia nika houseboy, lakini sikuona kama nimepungukiwa chochote kwa sababu ya confidence. Mentor wa pili alifanya maisha yangu yakabadilika kabisa. Yaani una confidence na unaweza kuishi maisha unayotaka. Yaani unaweza ukaishi maisha unayotaka kwa sababu ni strategy, jinsi ya kustrategize. Nikisema strategia ni mikakati. Sasa mikakati ni ufahamu. Yaani chochote unachofanya unakifanya by understanding, sio kwa mazoea, sio unafanya kama jana. Kwa mfano umeamka unasema leo si kama jana. No, leo sio kama jana, leo ni siku nyingine. Sasa inawezekana vipi? Inawezekana kama utaanza kufanya vitu kwa ufahamu. Understanding, my friend. So nini kinachotaka nikwambie? Nachotaka niseme ni kwamba wakati mimi naelekea siku yangu muhimu sana katika maisha yangu, nataka nikupatie zawadi ambayo from my heart it is paining, kwa sababu ya mikakati ambayo nimefundishwa Maana niko live, maanake nafanya direct, naongea na wewe direct, kwa maana ya kwamba huu muda ningeweza kufanya kitu kingine, lakini I want to talk with you. My mission, sababu ya mimi kuishi duniani, to rise someone from failures and build the foundation of the next generation. Ni kumuinua mtu fulani kwenye kushindwa. Kuna neno utaisikia litakuamsha uinuke tena. Yaani kuna neno utalisikia litakuamsha uinuke tena. Sio tu uinuke peke yako, utainuka na vizazi vingine. That is my purpose. Hiyo ndo kusudi ambayo naamini nimeumbiwa. So katika hizi haya masaa ambayo utakuwa nayo leo, lakini pia utakuwa nayo kesho, ukipata chance ya kuattend, utakwenda kusikia vitu gani? Nitakuwa nikionyesha jinsi ya kuanzisha mradi wa bustani na kuku nyumbani wenye kukuzalishia pesa kama ATM. Wenye kukuzalishia pesa kama ATM. Unajua, tutarudi pale kwenye ufahamu kwamba kama ukikaa chini vizuri ukaanza kujiuliza kwamba hivi nawezaje kuanzisha project ambayo inaweza ikanizalishia pesa kama ATM. ATM maana yake ukienda utadraw utatoa. Jinsi ya kuanzisha mradi. Jinsi maanake ni ufahamu utakao kusaidia wewe kuanzisha mradi. Sasa nataka sasa hivi ukae chini hapo ulipo, hebu ufikiri kitu kimoja. Imagine, tengeneza picha kwenye akili yako kwamba sasa hivi hapo katika huo mtaa uliopo kuna majirani 10 wamekugongea mlango pale. Pa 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 pa. Fulani fulani, naomba mboga za 2000 mbili. Majirani 10 wamekugongea mlango. Sasa imagine kwamba ndio unahudumia wale majirani 10 wamekugongea mlango na kila mmoja unampatia mboga za 2000, huyu 2000, huyu 2000, huyu 2000. Nataka uimagine my friend. Hebu fanya hili zoezi. Fanya hili zoezi. Usi take it for granted. Hapo ulipo, fanya zoezi. Imagine kwamba uko nyumbani, umetoka zako kama ni kanisani au tu kwenye majukumu yako kadhaa kadhaa. Umefika tu watu watano wanataka mboga za shilingi 2000 mbili. What is happening? How do you feel? Feel. How do you feel? Nataka ufeel. Nataka ufeel kwa sababu usipo kwenye wewe sasa hivi ni matokeo ya vitu vitatu. Cha kwanza ni values ambazo umeziamini katika maisha yako. Values ni vitu vya thamani. Kuna misingi ambayo unaiamini. Kwa mfano mimi naamini katika ufahamu. Naamini katika mtu asipofunguka kwenye ufahamu hawezi kufanikiwa. Hata ukimpatia pesa hawezi kufanikiwa. So popote nikiwepo mimi, swali langu la kwanza linakuwa napata chochote hapa au nasababisha ufahamu? Yaani ndio maswali yangu wanajiuliza. Kitu cha pili kinaitwa self image. Self image, picha, imagination. Kuna picha fulani ambazo umecreate katika maisha yako. Sasa tuzungumzie kuhusu issue ya nyumbani kwetu. Hapa nyumbani sasa hivi, create image ya kwamba kuna watu wamekuja wamegonga mlango, wanataka mafungu, yani watu watano, kila mmoja anataka mboga za 2000 mbili. How do you feel? Comment hapo chini, unajisikiaje? Maana yake ni kwamba 10,000 umeshaipata. Kwa nikwambie siri, 10,000 ulioitengeneza kwa ufahamu wako, kwa akili yako, kwa nguvu zako ni kubwa zaidi kuliko 10,000 ya kupewa. Yaani ni kubwa sana. Kwa nini ni kubwa? Unajua, kwa mfano kama umeweza leo kuweza kuzalisha fungu, kama umeweza kuzalisha fungu ambalo unauza shilingi 2,000, au sisi kwenye program inaita package. Sasa nikiita fungu utasema la 200, la 300. Sisi hatuna hivyo vitu. Maana ni kwamba okay. Ina maana kama umeweza kuzalisha fungu la 2,000, una uwezo umesababisha kwa watu wangapi? Kwa watu watano. Maana yake ni 10,000.
Very simple. Kumbe una uwezo wa kuzalisha kwa watu 20. Unaweza kuzalisha kwa watu zaidi. Kwa nini una uwezo wa kufanya zaidi? Kwa sababu umetumia akili ile ile ambayo imezalisha ile fungu la shilingi 2000 kwa watu watano, akili ile ile inaweza ikaongeza tena. That is amazing. Na kitu kingine, tupo katika dunia ambayo inahitaji creativity, inahitaji ubunifu, inahitaji mtu mwenye uwezo wa kuumba kitu, kucreate kitu. Kwa sababu tupo katika dunia ambayo imeshaanza kuona vitu fake, imeshaanza kuona maisha fake, mambo ya AI, mambo ya vitu vya kutengeneza. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kuna nchi ambayo inatengeneza nyama ya kutengeneza, sio nyama hii, nyama ya ng'ombe inatengenezwa yani maabara kabisa yani. Nikaona mayai na yenyewe pia yanatengenezwa maabara kabisa, nikasema hapo sasa pametulia. Sasa maanake tupo katika dunia ambayo uwezo wa wewe kucreate kitu halisia ndio nafasi ya wewe kuwa mtu wa tofauti. Vile vitu natural, vile vitu unaweza kutengeneza. Sasa imagine una mafungu unauzia watu watano mafungu 2000 2000. Sasa angalia kinachokuja kutokea kwenye maisha. Kuna kitu kinaitwa value addition. Value addition maana yake nini? Unasema okay, mteja yule yule ambaye ameweza kununua mboga, yule yule anaweza kununua mayai. Unaweza kuwa na customers watano, kwa sababu una uwezo wa kuzalisha mayai na una uwezo wa kuzalisha mboga. Baadaye yule mteja akikupatia shilingi 2000, anakupatia shilingi 25,000, anakupatia shilingi 20,000. Maanake umemwongezea na kuku. Anakupatia labda shilingi 5,000, umemwongezea nini? Mayai. Imagine, create a picture. Hivyo ndio jinsi ambavyo mimi nawaza. Hivyo ndio jinsi ambavyo mimi nawaza. Aya, juzi nikashare na nyinyi kwenye Instagram ile picha ya yule Mchina, ile video ya yule Mchina ambaye ameonyesha kabisa jinsi maisha yalivyo. Amefika hapa, amechuma, ilikuwa nafikiri ni celery kitu kama hicho au parsley, kachuma, kafika kangoa mboga, kafika kafanya hichi, kaja kakatakata ile mashine ambayo ni mabovu mabovu, kaingiza kwenye mashine fulani hivi, katengeneza tengeneza, kawapatia kuku, kachukua mayai yake kwenye nani. Alafu sasa huyu jamaa alivyoona masifa, alikuwa anapita hapa na amechukua tango anakula kosho kosho, hajaosha sehemu yoyote, yaani hajaonyesha mahali popote kama kuna kuosha kuna kufanya nini. Nimeona hiyo video imeipenda watu wengi. Sasa imagine that kind of life. Imagine hayo maisha. Sasa hicho ndio kitu ambacho tunacho. Hilo ndio jukumu ambalo sisi Profitable Garden na wewe tuna jukumu la kulifanya into reality. Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wote waliofanikiwa duniani siku za mwanzo, kabla ya yale mafanikio hapo tunayaona, walifanya kazi ya kudream, kuwish, kuimagine, kufeel. Haikutokea tu overnight kwamba umeamka tu vitu vimetokea. No, huu ndio mchakato wa kufanya vitu viweze kutokea. Swali ni kwamba hiyo will unayo, hiyo nia unayo? Kama una hiyo nia, my friend, it's just a matter of time, lakini vitu vinakwenda kutokea. Mimi na imagine kitu gani? Wewe nimesema uimagine hicho ambacho nimekupatia. Mimi nacho imagine, tunaenda kuwa na kaya zinazojitegemea kwenye chakula, zenye food security, yani chakula salama. Yani tunaenda kuwa na kaya ambazo yani na imagine kwamba nyumba zinabadilisha attitude, zinabadilisha mentality, nyumba ipendeze kwa vitu vya kula, kwa sababu mission yetu sisi Profitable Farm ni kwamba kusaidia kaya, kusaidia familia zibadili mazingira ya nyumbani kwa mambo matatu. Jambo namba moja, nyumba zipendeze, nyumba zivutie, lakini zivutie. Namba mbili, zipendeze, zivutie, lakini nyumba zisababishe chakula salama pale nyumbani. Na namba tatu, nyumba ziwe sehemu ya kutengeneza pesa. Hiyo ndio mission yetu. Sasa tuna imagine kwamba hizi nyumba tunasababishia mabadiliko makubwa kiasi. Yale makopo ambayo unatakiwa uyatupe yatumike. Ile mifuko ambayo unatakiwa useme ikachomwe Itumike. Yale makombo ambayo umepika kwenye unapika jikoni, kwa mfano umekata vitunguu, umekata nyanya, mmekula matikiti, mmekula machungwa, mapapai, maparachichi, yasitupwe, yawekwe kwenye garden. Tuna bustani inaitwa kitalu unyevu. Tuna bustani inaitwa kitchen garden. Bustani inaitwa bustani ya jikoni. Yaani tunajaribu kufikiri haya, umekuwa na kuku wako pale watano wangapi? Ile mbolea uipeleke kwenye bustani. That is our imagination. Ni kitu kidogo lakini ni kitu kikubwa kikitokea katika maisha yako. Hauwezi ukapambana na vita ya kansa, vita ya figo, vita ya sukari kama usipobadilisha lifestyle. Usipobadilisha lifestyle, huwezi kupigana na vita ya sukari, vita ya kansa, vita ya stroke, huwezi kupigana hiyo vita. Vita ya figo, no. Hapana. Hata kidogo huwezi kupigana hizo vita. Ni kupoteza tu muda. Lakini tukianza kubadili lifestyle, ndio wa kula ambao unaanzia nyumbani. Yaani familia pale nyumbani ishiriki kwenye kutengeneza chakula salama. Familia ikishiriki kwenye kutengeneza chakula salama, maana yake nini? Maana yake tunaanza kupambana na hii hatari ya magonjwa ambayo yanakuja kukaa sana katika dunia sasa hivi. Ndugu zangu, mimi nimesema nianze na hiyo introduction, at least mpate base, mfahamu kwamba tupo katika vita. Tupo katika vita kubwa sana ya dunia ya sasa hivi. Tuna vita ya umaskini, tuna vita ya maradhi, Tuna vita ya umaskini, tuna vita ya maradhi, tuna vita ya ujinga. Hizi vita zipo na zinaendelea. Sasa lazima tuweke mikakati katika familia ya kupambana na hizi vita. Anza kuhamasisha watoto wako kujifunza. Hamasisha watoto wako kusoma vitabu vya kukua kiakili. Shule tumeshawapeleka mambo ya kujumlisha, kuhesabu na kutoa, wanajifunza shule. Nyumbani wakirudi, hamasisha kusoma vitabu vya maendeleo ya kawaida. Mimi nyumbani wote tunasoma, wote tunasoma, na nimekuwa mara chache na share na nyinyi kwenye mtandao wangu wa Instagram. Wote tunasoma. Kwa nini tunasoma? Tunasoma kwa sababu maisha bila kuwa na ufahamu hakuna. Hata ukimwachia mtoto wako pesa, hapana. Sasa unawekeza pesa aende shule. No, it's not enough. Haya, tupigane na vita ya ujinga. Na vita ya ujinga sio kutafuta elimu ya kwenda kufanyia kazi, sijui niwe doctor, sijui niwe engineer, sijui. No, hapana, hizo zitakuja tu zenyewe. Elimu ya ufahamu, self understanding, self awareness. Mtu kujifahamu mwenyewe kwanza. Inaitwa personal development. Hiyo lazima ianze kwanza nyumbani. Haya, ukishaweza kusaidia vita ya ufahamu, maana ni ujinga. Tunakuja sasa kwenye vita ujinga. Sasa unaondolewa kwa vitu viwili. Unaondolewa kwa kusoma, unaondolewa kwa kupractice. Ina maana tayari kuna practice pale nyumbani. Kuna garden. Watoto wataengage kwenye garden. Wanajua kwamba chakula kinatakiwa kizalishwe nyumbani, chakula kizalishwe sokoni. Chakula hakitakiwi kikazalishwe sokoni, chakula inabidi kizalishwe nyumbani. Wanajua okay, ndio maisha yanavyotakiwa. Tuanzie nyumbani. Bila kubadili mtazamo, my friend, umaskini hauwezi kutuacha. Yaani hakuna lolote la maana, tutalalamika, tutapayuka payuka, hakuna kitakachotokea bila kubadili mfumo na lifestyle ya maisha. Nothing will happen. Hakuna kitakachotokea. So wanasoma lakini wana practice, wanasoma na practice. Ndio maana miradi ya nyumbani, bustani na kuku lazima lazima iwepo nyumbani, sio ombi. Mtu yoyote mwenye future, mwenye ndoto ya kuwa tajiri, bustani na kuku nyumbani sio ombi, lazima. Hizo miradi mingine imekuwa mikubwa, sijui nini, utaamua wewe, lakini kuku, yaani kufungulia tu kuku na kumlisha, kwenda na kumlisha. Imagine mabanda kama yale ambayo naona kwenye Instagram. Mtoto anachukua chombo, siku moja nilikuwa na share Prince, mtoto wangu ana miaka 4 si 5 sasa hivi. Analisha pale, analisha. Haya, mfumo wa banda ambao banda mtu kufanya usafi sio shida. Anavuta tu, anatoa uchafu, anaweka, anarudishia. Bustani anamwagilia, anapita anamwagilia. Anang'oa pale. Unamwambia haya, sasa hivi mchana tunaenda kupika mboga. Hebu nenda kachume mboga pale, kalete nyanya pale, kalete vitunguu pale. Mtoto anaona. That's the kind of life we are dreaming, Profitable Farm. Support us this vision to be real.
Tusapoti hii vision itokee. Sio tu kutusapoti, ndio maisha tunatakiwa tuishi hayo. Hakuna maisha mengine. Kwa hiyo hii miradi inafanyika nyumbani. So tayari tumepigana vita ya ujinga. Mafunzo wanajifunza. Kwa sababu wanajifunza, wana practice. Then tunakuwa automatically tumepigana vita ya malazi. Malazi yaliyopo sasa hivi sio ukimwi tena. Ukimwi upo sawa, lakini magonjwa yanayokuja kwa kasi sasa hivi ni magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza, sukari, pressure, kansa, figo, stroke, yanakuja kwa kasi sana. Na haya magonjwa tunayapalilia kila siku. Kila siku tunayapalilia. Kila siku tunayapalilia. Tena tunanunua kwa bei ndogo, tutayatibu kwa bei kubwa. Tunanunua kwa bei ndogo, tutayatibu kwa bei kubwa. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Sasa hivi wewe umeanza kupata ufahamu kwamba okay. No, I must fight this problem. Lazima nipambane na hili tatizo. Kwa sababu nimeshajua kwamba lazima nipambane na hili tatizo. Unajua kinachotokea? Kuna maelfu ya watu ambao hawajui jinsi ya kukabiliana na hili tatizo. Hawajui kabisa. Sio kama unaelewa. Kwa sababu hawajui, wewe umejua. Kuna mtu sasa hivi, unajua siku zote kwenye maisha kuna kitu hivi. Kuna watu aina nne. Kuna mtu ana muda hana pesa. Yaani kuna mtu ana muda lakini hana pesa. Huyu ana muda, no money. Huyu ni mtu wa kwanza. Kama una muda na hauna pesa, wewe ni mtu ambaye kama ukiamua kukaa vizuri una nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Kubwa mno. Kwa sababu gani? Kazi ya muda ni kuumba. Kazi ya muda ni kuumba. Kazi ya muda ni kucreate a something. Kufanya kitu fulani kiweze kutokea. Hiyo ndio kazi ya muda. Manake ni kwamba ukiweza kuumba kitu fulani, automatically money flows. Money flows. No, usipate vitu ambavyo naandika, nifuate ninachokiongea. Ndio maana si concentrate na kuandika. Bosco, focus na ninachokiongea. Focus na ninachokiongea. Haya maandishi hata usi concentrate nayo kwa sababu usitaki sana kutumia maandishi. Kazi ya muda ni kuumba. Kazi ya muda, sasa huwezi kuumba kama hujainvest kwenye ufahamu. Angalia kinachokuja kutokea. Ukiona una muda, una nafasi ya kuumba, una nafasi ya kucreate. Kama una nafasi ya kucreate, kumbe wewe leo unaweza ukatumia muda wako ukajifunza jinsi ya kuanzisha, jinsi ya kuzalisha mboga mboga isiyo na kemikali sumu. Isiyo na kemikali sumu. Unasema okay. Sasa nafanyaje? Kumbe nikichukua kitunguu saumu, nikachanganya na tangawizi na pilipili, naweza nikapata mboga ambayo haina sumu. Okay. Exactly. Una practice, unajaribu, sio una muda. Na ni kazi ambazo ziko nyumbani, unahitaji si kwenda sehemu fulani, pale pale nyumbani unaanza. Huyo ni mtu wa kwanza. Ana muda lakini hana pesa. Ana muda lakini hana pesa. Huyu mtu ni tajiri. Mimi namheshimu mtu ambaye hana pesa lakini ana muda na yuko very aggressive kwenye muda wake. Huyu mtu niko tayari kufanya naye kazi. Kwa nini? Huyu mtu ukichukua miaka 5 ijayo, 10 ijayo, ni CEO wa kampuni yake mwenyewe. Ni champion kwenye industry alionayo. Issue ni moja. Ukiwa na muda ukakosa pesa, ukikaa vibaya utakata tamaa. Utaanza kuona umetengwa. No. Hapana. Kila kitu kina wakati wake. Sawa? Kama kila kitu kina wakati wake, wakati wa sasa ambao wewe una muda, kuna vitu gani vya kufanya? Kwa mfano sasa hivi mimi kuna vitu siwezi kuvifanya kwa sababu sina muda tena. Sina muda tena. Siwezi kuvifanya hivyo vitu kwa sababu sina muda tena.
Kuna skills ambazo natamani nizipate, kuna shule, kuna taaluma ambayo natamani nizipate, siwezi kwenda kusoma kwa sababu niko out of time. Nataka ni focus na baadhi ya mambo ya msingi. Sasa hivi mimi ambacho nawaza kwenye biashara yangu sio kutafuta idea ya biashara, ni namna gani ya kufanya biashara ijiendeshe yenyewe hata mimi nisipokuwepo. Sio, umenielewa? Sasa wakati ambapo una muda na pesa hauna, ni wakati ambao unatakiwa kuwa very serious na muda wako. Umba, tumia ule muda kuumba, kucreate, kufanya kitu fulani, kujifunza kitu fulani. Huwezi kuumba kama huwezi kujifunza. Kila siku mimi nikiamka lazima niwaambie watoto wangu kwamba hii dunia mnavyoiona hivi haina huruma hata kidogo. Hakuna kumtegemea kwenye hii dunia. Of course wa kumtegemea ni Mungu. Lakini ni hivi ambacho wanawaambia watoto wangu, msije mkanitegemea mimi. Aya, mimi si chochote, mimi sio kutegemea, mtegemeeni Mungu. Lakini mnatakiwa muelewe principles zinazo manage, zinazoiongoza hii dunia. Principle namba moja ambayo kila siku lazima niwaambie, hata leo nilikuwa nao kanisani nikawaambia kabisa, money flows to values. Money flows to values. Pesa inakimbilia kwenye thamani. Na tulikuwa kwenye ice, tukawa tumepanda ile ice na kuna of course money flows to value. Manake nini? Huhitaji referee, huhitaji connection, huhitaji unamjua nani. Invest to your money. Tumia muda wako kuwekeza kwenye ufahamu. Tumia muda wako kuhamisha ufahamu wako kupeleka kwenye uhalisia. Unapoanza utakuwa mwenyewe. Hicho nataka nikuambie mapema. Unapoanza utakuwa mwenyewe. Hakuna atakaye kuunga mkono, hata wale watu wako wa karibu. Inawezekana hata unayelala naye kitanda kimoja hata kuunga mkono. Ni principle. Hakuna anaye support kitu ambacho hajakiona. Hakuna anaye support ideas. No one support ideas. Wala ana support vitu ambavyo vimeshatokea. Hiyo ni kanuni, hiyo ni principle. Kwa nini watu hawasupport vitu ambavyo hawavioni? Kwa sababu watu wanaogopa kupoteza. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna watu wanakupenda sana kiasi ambacho wanaogopa hata kukusupport kwa sababu wanaogopa ukishindwa wataumia, wataona wao wamekuwa sababu ya kukufanya ushindwe. Ndio maana kuna mtu, kuna hii siri nataka nikwambie itakusaidia. Ukiwa unaanzisha idea, ukienda kushare na mtu hujachukua hatua yoyote, hawezi kukataa, ila hataunga mkono. Okay, hawezi kukataa ila hata support. Hiyo ndio principle. Yule mtu hawezi kukataa ila hata support. Wale watu wako karibu, ambao tuko pamoja, bonge la idea, I say, okay, I say. Yaani mpaka utasema jamani, maisha si ndio haya. Mimi nimejifunza kitu kimoja kwenye sales. Life is all about sales. Sales maana yake nini? Is converting idea into cash. That is sales. Maisha ni mauzo. Maisha ni mauzo. Ni taaluma ambayo nimechukua muda mrefu sana kujifunza. Sales ina tabia moja. Kama pesa haijaingia kwenye mfuko wako, haujakamilisha sales. Hata kama mtu amekutia moyo, amekuahidi kiasi gani, kama hajakupa pesa, hakuna sale hapo. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Angalia kitu ambacho kinatokea. Watu wa karibu watakuunga mkono, ila hawatakusapoti. Watakusikiliza, hawatakusapoti. Hiyo ni principle. Ndio maana safari ya kwanza unaanza mwenyewe. Unaanza mwenyewe. Mentor wangu yakumbuka confidence aliwahi kunifundisha principles za kwanza. Anasema aliwahi kunifundisha steps. Anasema wazo linaanzia chumbani. Anasema wazo linaanzia chumbani. Wazo linaanzia ukiwa mwenyewe. Anasema chumbani linaanzia ukiwa mwenyewe. Yaani chumbani ni ukiwa mwenyewe. Alafu likitoka chumbani linakuja sebuleni. Sebuleni ni kwenye familia. Likitoka sebuleni linaenda mtaani. Mtaani ndio huku kwa dunia. Sio, umeelewa? Sasa nakwambia linaanzia chumbani ambako ni kwenye akili yako.
Sasa inabidi uwe makini sana, kwa sababu likianzia chumbani ambako ni kwenye akili yako, wa kulisponsor ili wazo ni wewe mwenyewe. Usipokuwa makini linapotea. Linapotelea wapi? Litapotelea hapa sebuleni au litapotelea mtaani. Okay. Akasema jamani, jamani, hakikisheni mna focus na chumbani. Maisha wala usipoelewa principle yatakusumbua sana. Utalaumu watu bure. Utasijui utafanya, yaani utakaa na watu utawasema, utaona kwamba hawafai, unapoteza muda bure. Hiyo ni principle. Utaanza mwenyewe. Nimekwambia hata unalala naye kitanda kimoja, hata kusupport, atakutia moyo tu. Na ukitoka anasema sijui utaona. Ukirudi unajua kuna mtu ambaye uko naye hana option. Yaani hana usije ukafanya kitu kwa sababu kuna mtu amekutia moyo. Jitie moyo mwenyewe kwanza. Mimi kuna siku nilikuwa najiuliza swali moja, nikasema kama Mungu hasapoti mtu ambaye hana imani, ai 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 ai. Sasa hao watu je? Mungu akitaka afanye kazi na wewe, unajua cha kwanza anachofanya? Anataka kwanza wewe useme naweza. Ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, bali kila aminie lazima amini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wampendao. Pasipo imani huwapa wale. Sasa imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Yaani wewe unaamini? Kama unaamini fanya. Ukifanya na Mungu anakutana na wewe. Sasa usipofanya hamna mtu anakutana na wewe. Kwa hiyo watu hawatasupport. Hiyo ndio point yangu ya msingi. So, ninazungumzia point namba moja ambayo nimekwambia una muda lakini huna pesa. Ni kipindi ambacho kila mtu anapitia kwenye maisha. Una muda, huna pesa. Mimi nakumbuka wakati nimekuja Arusha, yule mzee wangu amenipokea. Nilimuuliza kitu kimoja. Nikija hapa Arusha, nikawa naangalia kuku wako, mbuzi wako, mashamba, utakuwa tayari kunipokea? Lakini unisaidie tu. Unipatie tu chakula. Akasema haina shida. Mimi nikajua anatania. Na mimi sikutaka kumuuliza tena. Nikarudi. Nilivyorudi, maisha yaliendelea. Nilianzia maisha yangu mimi ya kufanya kazi, unapata nyanya, vitunguu na karoti, unaishia na maisha yako. Upewe mshahara. Nilikuwa najua ni principle ya maisha. Kwamba hakuna mtu ataunga mkono kitu ambacho hakioni. Wakati naendelea sasa, kila siku vitu vinabadilika, kila siku vinabadilika kwa sababu ya ufahamu. Kuku wanaongezeka, nikigusa hiki kinatokea, watu wanapata matokeo. Kila siku jina linabadilika. Kutoka house boy kwenda kijana wangu mpaka leo ndugu yangu, mpaka leo bosi, leo ni CEO makampuni yangu mwenyewe. Principle hazibadiliki. Hata iwaje, principle hazibadiliki. Kwenye maisha, look for principles. Usitafute kujionea huruma. Unajua kuna saa imefika unasema Unajua ukishakuwa mtu mzima, sifa ya mtu mzima ni kujitambua kwamba hapa kilichobaki mimi ni kuangalia principle, kuangalia kanuni. Kanuni inasema nini? Siwezi kuvuna nisipopanda. Kama siwezi kuvuna nisipopanda, sasa napanda nini? Namwagilia nini ili nivune nini? Very simple. Give time. Maisha kanuni yake inasema seed, time and harvest. Seed kuotesha, time kusubiri, harvest kuvuna. Simple and clear. Na hii ndio principle ambayo haitakoma. Kama vile jua na mchana ambapo usiku na mchana haiwezi kukoma, kaskazini na kusini haiwezi kukoma, masika sijui na majira, kuvuna na kupanda haitakoma. Sasa wewe unataka kuvuna, umepanda wapi? Umepanda saa ngapi? Hiyo ndio principle. Wakati unaanza kujipambania, unaanza maisha ya mafanikio, utaanza mwenyewe. Utakuwa na mtaji wako ambao ni muda tu, hakuna hela, hakuna supporters, hakuna chochote. Mshukuru Mungu hata uzima unao, hata afya unayo, nguvu unazo. Hicho ndio kitu cha kumshukuru Mungu, unasema yes. Then kinachotokea, anza mdogo mdogo, invest kwenye ufahamu. Soma my friend. Alafu ngoja nikwambie kitu, usikimbilie kutafuta pesa ya kuanzisha biashara. Biashara ianzishwe na pesa my friend. Biashara inaanzishwa na ufahamu.
Ila biashara inaendelezwa na pesa. Sasa biashara hauna. Kwa mfano sasa hivi mimi biashara yangu sasa hivi inahitaji pesa. Ufahamu upo, umesha approve, unafanya kazi. Nikipata milioni 100 najua nitaitumia wapi, itanisaidia nini. Nikipata milioni 50 najua nitaitumia wapi, itanisaidia nini. Sasa hivi sisi tunatafuta timu ya watu kutusaidia. Tunafanya tunatengeneza mifumo kama AI ya kutusaidia. Hicho ndio kitu ambacho tunafanya sasa hivi. Kwa sababu tayari idea imeprove inafanya kazi, imeleta matokeo, wala wanapata matokeo. Kwa kinachofanyika hapa sasa, pesa ikipatikana inaendeleza biashara. My friend, huja prove bado idea yako inafanya kazi, biashara inafanya kazi. Sasa wewe ni jeshi la mtu mmoja, lazima upambane mwenyewe. Hakuna substitute ya steps za kuruka. Yaani kwamba wewe sasa hivi kwa hatua uliopo lazima uhakikishe una commit enough. Mimi nakumbuka siku za mwanzo wakati tumeanza biashara mtandaoni. Una save majina kwenye simu 300 mpaka 500 kwa siku. Unaongea na watu kwa siku. Unatukana kwenye simu. Sasa baadaye unajiuliza, unasema hivi ndio biashara au nimekuja kutafuta maneno? Mimi kipindi cha nyuma hata kujibu maswali Facebook nilikuwa naogopa. Kwa sababu watu wanatukana. Sasa nilichokuwa naumia ni kwamba mimi nimejitoa kufanya hichi tunachokifanya. Of course najua kuna mtu kitamsaidia. Bwana siku hizi tunauza. Tunatangaza kabisa tunauza. Zamani uuze unatoa bure tu. Vijitu linakuja linatukana. Nilikuwa naogopa hata kwenda kujibu maswali. Lakini mentor wangu alikuwa ananiambia kitu kimoja. Ahazi, ndio kipindi chako. Na akasema hivi, ukitukanwa ukatukanika, kuna kitu kina shida kwako. Hakina shida kwa yule mtu. Nikasema maana yake nini? Ame yes. Mentor wangu kwanza alikuwa ananiambia hivi, hivi wewe umekutana na kichaa barabarani, akakumwagia matakataka. Sikawa sasa nimetoka zangu kanisani, akaja tumekutana na kichaa kwa matakataka. Nikaanza kumfukuzia na suti yangu. Na mimi nataka nimpige. Nani ataonekana kichaa? Comment hapo chini kama mmenielewa. Nani ataonekana kichaa? So mentor wangu alikuwa ananiambia atakayeonekana kichaa ni wewe, sio yeye. Wewe umekutana na mtu kwa mara ya kwanza mtandaoni, anakutukana. Sasa kama anakutukana, nani kichaa? Wewe, yeye? Very simple. Safi kabisa. Wewe ndio utaonekana kichaa. Sasa kumbe shida haikuwa kwa wale watu. Shida ilikuwa kwangu, bado nilikuwa natakiwa ni outgrow, nikue zaidi ya pale. Nikasema okay sawa. Jinsi ufahamu ambavyo umekuwa ukiendelea. Ukija hivyo na malizana na wewe hivyo hivyo. Nikiamua kumalizana na wewe ninavyojua nitamalizana na wewe. Kwa sababu hatufahamiani. Mimi nimeshare idea yangu na wewe umeshare mawazo yako. Nitakujibu kama ulivyokuja. Lakini ilikuwa ni kipindi ambacho lazima uelewe kwamba huku ni mtandaoni. Huku ni mtandaoni. Nachotaka niseme ni nini my friend? Sicho ambacho nilikuwa nimepanga kukufundisha. Lakini nafikiri ndio kinakufaa kusikia. Tuna muda mwingi wa kudiscuss, tuna leo na tuna kesho. Lakini nataka niseme ni nini? Nataka niseme ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao leo wanalalamika na kulaumu, changamoto yao ni hawana pesa. Ila wana muda. Anza kutumia muda wako vizuri. Wewe ni mama uko pale nyumbani. Lea watoto wako, fua nguo, osha vyombo, tafuta masaa mawili, tafuta lisali moja. Kama Mungu amekubariki hata hivi unatuona mtandaoni, una simu yako umeweka bando. Acha kwenda kuperuzi vitu vya kijinga. Anza kusoma. Tafuta case study moja, tafuta kitu kinaitwa niche. Umejifunze kuhusu mambo ya bustani. Anza kujifunza kuhusu mambo ya bustani. Anza kujifunza mambo ya kuku. Then practice pale nyumbani. Si unasema mume wako anakudharau? Mume wako anakudharau kwa sababu una mchango. Utasema mimi sasa nimempatia watoto. Sikiliza. Acha mambo yako ya ajabu. Ni hivi. Kwenye maisha mwanadamu ana tabia moja. Siku za mwanzo kuna kitu ambacho anakuwa na kuheshimu nacho. Baada ya hapo anaanza kujiuliza maswali mengine. Sasa huyu mtu ana faida gani hapa?
Nimeshasema mwanzo kwamba usifanye vitu kwa mazoea. Jana nilikuwa naongea na mwanafunzi wangu mmoja yuko Tukuyu, anaitwa Violet. Sijui kama atakuwa anatufuatilia hapa. Nimesema nimtaje kwa sababu ni jana tumeongea naye. Violet anasema pale kwenye nyumba yake walikuwa na vita kati ya yeye na mwenzake. Mwenzake anasema hili eneo mimi nataka nifanye hivi, yeye anasema nataka tuweke bustani. Akasema na bustani yako bwana mimi sipendi kwa sababu yatakuwa yako shaka baga. Violet akawa kufuatilia kwenye vipindi vyetu. Kila nikiposti kitu anachukua, kila nikiposti kitu anachukua, kila nikiposti kitu anachukua. Unajua kilichokuja kutokea? Baadaye Violet akageuza yale mazingira yakawa yanavutia, yanapendeza kwa kutumia mboga mboga. Nikutaje tu kwa sababu mume wake amependa. Mume wake alikuwa anapenda watengeneze vitu fulani kama maua, maua na vitu kama hivyo. Lakini jinsi ambavyo Violet alitengeneza yale mazingira pale, yaani mume wake akasema this is nice. Kuna statement akaisema, akasema kwamba mume wake mpaka akasema si uvute mpaka huku, si uongeze mpaka huku. Sasa hivi anataka achukue sasa program serious kabisa ili afanye sasa katika standard, kwa sababu alikuwa anaangalizia tu, anaweka, anaangalizia tu, anaweka. Sasa hivi anataka achukue program serious afanye. My friend, heshima haiji kwa sababu upo. Heshima inakuja kwa sababu kuna kitu umesababisha. This is the principle of life. Hiyo ni kanuni ya maisha. Kitu kingine, haijalishi uko wapi. Uko Isitimbi ndani ndani huko. Yaani uko ndani ndani huko sijui wapi, huko sijui madogo kuinama huko. Unasema kwamba wewe umetengwa na ulimwengu. Hujatengwa na ulimwengu. Make things happen. Fanya vitu vitokee pale. Zalisha mayai bora ya kutotolesha. Zalisha majogoo ya kutosha. Hebu imagine kwa mfano umezalisha vijogoo 2000. Hujaanza leo. Yaani hujazalisha vyote leo. Vision kuzalisha vijogoo 2000. Zalisha mayai ya kutosha. Zalisha mboga isiyokuwa na sumu. Uone kama utatafutwa. Hautamfuata mtu yoyote. Nimekwambia money flows to values. Money flows to values. Pesa ina flow kwenda kwenye values. Pesa haiji tu. No, pesa haiendi tu kila mahali. No, pesa ina flow kwenye values. That is the principle. Kaa mahali, jipe muda. Inaweza isichukue muda mfupi, isichukue mwezi mmoja, ikachukua miezi mitatu, miezi minne. Hata ikichukua mwaka mmoja kuna shida gani? Hata ikichukua miaka miwili kuna shida gani? Kama umekaa miaka 10 huna chochote, unadharaulika, unashinda kuinvest time kwa ajili ya miaka miwili ya kuheshimika? No. Mentality ya mtu mwenye mafanikio ni investment. Nawekeza kwa ajili ya miaka 3 ijayo, nawekeza kwa ajili ya mwaka mmoja ujao. Akifanya hivyo lazima afanikiwe, lazima afanikiwe. Ndugu zangu, kitu ambacho nakizungumzia kwenye hii sehemu yangu ya kwanza ninapowakaribisha katika kuelekea kwenye siku yangu muhimu sana ni kwamba money flows to values. Heshima inakuja kwa mtu aliyeweka thamani, mtu ambaye ameamua kuhakikisha ufahamu wake unabadilika. Hakuna namna utadharaulika kama unawekeza kwenye ufahamu. Hakuna namna. Haijalishi historia yako, haijalishi shule, haijalishi unapoishi, haijalishi umetengwa, umedharaulika kiasi gani. It's just a matter of time. Invest kwenye ufahamu. Ukiweza kuinvest kwenye ufahamu, kila kitu kimekamilika. Rafiki yangu, tumesema kwamba kuna mtu ana muda hana pesa. Kuna mtu ana pesa hana muda. Wale wenye pesa hawana muda ndio wateja wa watu wenye muda wasio na pesa. Na watu wenye pesa siku zote wako tayari kutoa pesa wapate vitu bora, wapate vitu quality. Ukiona hauna pesa, focus kufanya biashara za watu wenye pesa, za watu ambao watakuwa tayari kutoa pesa. Watu ambao wako tayari kutoa pesa ni wale watu ambao wanatafuta values, wanatafuta vitu vyenye ubora. Hiyo ndio principle ya mafanikio. Hiyo ndio principle ya mafanikio. Wanatafuta vitu vyenye ubora. Na mtu anayeweza kutengeneza vitu vyenye ubora sio mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye muda. Pesa inaendeleza, pesa haitengenezi. Mtu mwenye muda ndiye anaweza kutengeneza kitu bora. Mtu mwenye pesa anaendeleza kile kitu. Sasa kama umeanzia kwenye kucreate vitu katika ubora, ukishakuja kuwa na pesa una scale. Kwa sababu kwenye biashara kuna kitu kinaitwa scaling, kuna kitu kinaitwa scale up. Unafanya kile kitu katika ukubwa. That is the principle of life. Hiyo ndio kanuni ya maisha. Ukistick na hiyo, my friend, nataka nikwambie, Mwaka mmoja ujao historia yako imebadilika. Miaka 3 ijayo historia yako imebadilika. Tuko Tanzania, tupo nchi ambayo bado inahitaji watu wabunifu, inahitaji watu creator, inahitaji watu ambao wako tayari kujitoa kwenye kuwekeza kwenye ufahamu. Bado vitu ni vingi. Mimi nakumbuka kilichonipa hasira zaidi niliporudi Tanzania nikasema lazima nipambane na nifanye vitu viweze kutokea. 2012 nilipokuwa Marekani, walisema Marekani mnaiona sasa hivi ni Tanzania miaka 100 iliyopita. Nikasema okay, wanamaanisha nini hao? Nakumbuka ile sitasahau. Nakumbuka wakati tumefika Mwalimu Nyerere Airport 2012, sifahamu saizi ikoje, maana ni muda mrefu. Ukiwa unasafiri kwenda labda Washington, unaenda Ufaransa, sijui unaenda wapi, kuna gate. Unaenda sehemu, passport unaonesha, mnakaguliwa, mnaenda. Sasa Mwalimu Nyerere ilikuwa sehemu tu, labda ni sehemu moja ambapo kutaenda pale, kama unaenda Ufaransa pale na ni pale pale. Tulipofika Washington. No, kwanza tulifika Geneva, Uswizi. Ukitaka kwa mfano kama umeshukia kwenye gate labda ya ile gate ya ujumla, unataka kwenda China, inabidi muingie kwenye electronic train, yaani msafiri kuifuata gate nyingine, na wanataka kwenda sehemu nyingine waingie kwenye electronic, wasafiri waende gate nyingine. Nasema jamani, huku ni duniani au ni wapi? Technology. Tumefika Washington sasa. Hapo ilikuwa Geneva. Tumefika Washington. Ni muda vyote, hakuna kuongea, hata kushangaa kwenyewe tumeshachanganyikiwa. Sasa ikatakiwa tuzibe mdomo tuwe wasikilizaji tunakuangalia. Tukaenda no walk city. Hakuna mtu anazurura mtaani. Mpaka tukawaambia maana ya no walk city maana yake ni no walking city or what? Wakawa wanashangaa tu, what do you mean? Hakuna mtu anazurura mtaani. Tukasema okay. This is life. Wakasema hii Marekani ya leo ni Tanzania miaka 100 iliyopita. Nitoka na statement moja kwamba Tanzania bado kuna maisha. Siwezi kubaki huko. Narudi Tanzania. Bado kuna maisha. Sasa kila mtu na wito wake kwenye maisha, identify your calling, au sio? Ya, kulingana na wito wangu, Tanzania bado maisha yalikuwa yanawezekana. Sasa nikarudi zangu Tanzania na maisha yanaendelea. Nataka nikutie moyo na wewe. Issue ni kwamba una muda, hauna pesa, unayo nafasi ya kufanya vitu viweze kutokea. Kikubwa ufanye nini? Hakikisha unatumia muda wako vizuri. My friend, umeelewa chochote? Umejifunza chochote? Comment hapa chini. Okay, kuna watu wameomba hili somo liweze kuwekwa kwenye Instagram, labda tutaliweka na YouTube. Sasa ili lisiwe refu, tuta off live, niliweke hili somo kwenye Instagram, alafu tumalizie kipindi chetu cha saa moja lililobakia. Maana tukisema liende masaa mawili tena inakuwa haitapendeza kwenye live. So nita off mara moja, niliweke hilo somo, alafu kaa tayari tuendelee na somo letu kwenye round ya pili. Sasa jambo lingine la msingi ni moja tu. Kama uko interested, kuna mtu nimesikia hapa anasema tunakutafuta mwalimu hatukupati. Kuna mtu hapa amesema nimekutafuta sana mzee, haujibu, tunakupataje? Haya, sasa sikiliza. Sisi asilimia kubwa hatuoperate kwa nani? Naomba hii namba uiandike kwenye simu yako sasa hivi hapa 0766387914. 0766387914. Utaniambia kitu gani ambacho utasema nimesikiza live, kuna kitu nataka tuongee. Then nitakusikiliza. Save your number 0766387914. 0766387914. Jambo jingine la msingi, kama uko interested tukushike mkono hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kuanzisha project ya bustani na kuku nyumbani kwako kibiashara, tuandikie ujumbe wenye neno offer program. Offer program kwenda kwenye nambari hii hapa 0761 825 808. Usitume mambo ya kuomba program kwenye namba yangu ya simu. Hiyo namba yangu ya simu nimeitaja tu kwa sababu kuna mtu hapa anasema ametutafuta hajatupata. Ukituma kwangu hautapata msaada kwa sababu mimi sihusiki nayo mambo. Mimi sihusiki. Namba inayohusika na kutoa utaratibu wa program zetu na jinsi ambavyo tunakusaidia ni hii hapo 0761 825 808. Nimesha share hapo. Okay, so ndio hivyo. Lakini jambo la msingi, hakikisha umetufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama hivi, na hakikisha umeenda kwenye channel yetu ya YouTube, jina ni Profitable Farm TZ. Endelea kula madini kama haya. Uko interested tukushike mkono hatua kwa hatua kwenye baadhi ya mambo, tumia mawasiliano ambayo tumekutajia. Okay, so na off then.